Yaani wewe nakupigia muda wote simu tunaongea kama hatuelewani pasi, mbona unakuwa hivyo lakini?
Wewe naye bwana unapendaga oh. Kwa kubadilisha wanawake yule jirani yangu unamwona mke wake kasafiri anamtoa mwanamke ndani.
Hivi unajua niko serious naongea hapa, niko serious na ulikuta huko unayasikia lakini.
Unasemaje Suzi?
Mpaka nitolee vitu ndani pasi na kupigia na kuongelea kama uelewa simu iko wapi sasa?
We bicha isijapika asubuhi asubuhi nyumbani kwako ulipotoka ujaa huyu dai kwa kupenda kula majumbani kwa watu.
Sasa tuache utani ndugu yangu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie popote wanakukopesha hela hata kwa libaki ya mama. Nitalipa hela, sizulumishi tena. Nitalipa nilipe kodi rafiki yangu. Naomba unisaidie pasi.
Usije ukasubutu. Usije ukasubutu Suzi.
Nisisubutu mwenzio nadaiwa kodi, vitu vinatolewa hujasikia kwani jamani?
Hivi unajua mahusiano sasa hivi yanasumbua. Kwa hiyo unataka uachane na mwanaume wako kwa sababu gani umesema? Sababu nini?
Pasi nadaiwa kodi mwenzio, kodi inatolewa vitu nje.
Wewe kupigwa kapigwa bibi yako, umezaliwa mpaka umemkuta bibi yako na babu yako hapo mpaka leo, unajua kavumilia vingapi?
Hey.
Vumilia, mahusiano yanasumbua shoga yako. Utamwacha kaka watu utaenda kupata gubegube. Mahusiano yanasumbua.
Sasa unajua sijaja na utani hapa ndugu yangu, niko serious. Sikia mwenzio nina 10,000 tu hapa. Naomba unisaidie nipate sehemu 300,000 tu. Nikampe yule mama mia mwenzio ni jamani, mwenzio nitatia aibu mtani.
Ehe.
Najiblind hivi kweli jamani, tia aibu.
Suzi, umemfumania na wanaume wanawake watatu, umemfumania na wanawake watatu, ndio unataka uachane naye?
Basi nimemfumania nani jamani?
Vumilia, vumilia shoga yangu, kwa sababu mahusiano hayawezi kuwa sawa siku zote. Wanaume unawaona wote wasaliti, mkamilifu utamtoa wapi?
Hey! Basi tatizo limerudi tena kwani?
Nini?
We, usiniambie usikii.
Huyu naye bwana naona anachanganya. Sikiza kwamba mimi cha kukushauri sina. Kama unataka kuachika achika, maisha yako magumu utajijua mwenyewe.
Basi mganga tapeli. Ha! Nimekupeleka ulikuwa kama umepona. Basi umerudi ugonjwa. Unisikii tena. Hey! Woo! Ndio maana napiga simu naongea na mtu. Ah, pasi bwana, yule mganga tapeli pasi. Nenda kanisani. Haki ya mama, nenda kanisani pasi.